Nataka nikufundishe mambo mawili matatu mpaka saba kuhusu kiongozi. Yule mtu anaitwa kiongozi. Kuna vitu vingi vile ambavyo vinafaa kiongozi afanye, lakini nitaongelea tu kama saba. Kuna vingi sana vile kiongozi anatakana afanye, lakini nitaongelea chache tu. Wala ikawa unapenda kuandika, unaweza andika, na kama unapenda kuandika kwa kichwa kama mimi, unaweza kuandika kwa kichwa. Number 1, kiongozi ni lazima awe mtu mwaminifu. Kiongozi ni lazima awe mtu mwaminifu. Kiongozi yoyote, awe mwalimu wa Sunday school, awe chairman, awe treasurer, awe nani, lazima kiongozi yoyote number 1 awe mtu mwaminifu. Ambia mtu kiongozi ni lazima awe mtu mwaminifu kwa jamii yake, kwa kanisa na kwa watu wote. Na hapo tunasikia uongozi uanzie wapi? Nyumbani. Na Mungu asifiwe sana. Chema ni mke wangu hawezi nidanganya. Akiongea neno la uongo ile kama ile ya jana akiongea, anaongeanga na anachapa smile. Sijui hiyo ni ya orange ama ni ya obama. Na Mungu asifiwe sana. Hawezi kuja tu na apeane message vile anapeananga message zingine. Sasa akipeana message tu, nimekuwa nyuma yako, ile smile anachapa, unajua tu kuna drama hapa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kiongozi yoyote lazima awe mwaminifu namba 1 kwa jamii yake. Hata ukienda Mombasa bado unabakia wewe ni nini? Mwaminifu. Hata ukienda Uganda bado unabakia wewe ni nini? Mwaminifu. Namba 2 kwa kanisa akuwe nini? Mwaminifu. Kiongozi akuwe mwaminifu. Na hata kule nje. Haleluya. Hata kule nje akuwe mwaminifu. Yule mtu ninaongelea ni nani? Kiongozi. Yule ambaye hapo ni kiongozi, atakuwako na ako anakuja, lazima awe mwaminifu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza.
Matendo yake ya Mitume 10 mstari wake wa kwanza. The book of Acts chapter 10 verse 1.
Yes.
Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi.
Akida ni kiongozi ama ni kamtu kadogo? Ni kiongozi. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni kiongozi, akida. Tena si mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Naongea habari ya kiongozi. Na kama hujaelewa, kila mtu ni kiongozi hapa. Na Mungu asifiwe sana. Shikilia tu hapo kidogo. Matangazo ilitangazwa, mimi sijatangaza, lakini niongezee tu tangazo mbili hapo. Shikilia tu hapo. Toka tu hapo kidogo, rudi kwa matangazo. Last Wednesday ilikuwa niwe na mkutano ya wamama. Kwa sababu ya 1 2 3 sikukuwa. Wednesday hii saa 8 nitakuwa hapa. Hata kama kutakuwa na wamama wawili watatu, ndio wale watakuwa wamepangwa na Mungu niwafundishe. Wednesday nitakuwa na mkutano ya wamama hapa. Wamama mko? Wamama nione mikono juu. Wa Holy Power hapa headquarter. Wote nawataka Wednesday saa 8. Na Mungu asifiwe sana. Ibada zetu zinaendelea kama kawaida. Ya mwisho, mmoja wetu amepatwa na shida. Alikuwa amebarikiwa. Naamini masiku zilikuwa sijafika, mambo ikaharibika. Lakini sheria imekataa, siwezi sema chochote. Nimetuma wahusika wa welfare. Wahusika wa welfare plus wa membership card wamesema kwa record ya yuko. Sheria hainiruhusu. Nimenyamaza. Tutaangalia labda tujadiliana zaidi. Tuinue mkono kama rafiki tu, lakini sheria imekataa. Hapo mtanisamea.
Melvin si mshiriki wa hapa, ni mshiriki wa Saika, lakini kwa sababu ya matendo yake na vile tumekuwa na yeye, Melvin ni baadhi ya miongoni mwa waanzilishi wa Holy Power. Ilibidi tusimame na yeye tukafanya vile tuliweza kufanya. Sasa utaingiza siasa, utafanya nini, lakini ukweli wa mambo ndio hiyo. Watu wakimbilia membership card, watu wakimbia kulia na wale wanalia. Saidia mtu na utasaidiwa. Sasa hapo msiniulize chochote, si mimi. Nimetuma tu wahusika, wameangalia, wamesema uniform ni yetu, lakini matendo sio yetu. Nikafunga kinywa. Nimetoka hapo. Kornelio akida mtu mkubwa. Omundu munene. Hebu sema kwa kabila kwenu mtu mkubwa. Ni kiongozi, lakini kuna vile alikuwa anafanya. Na hiyo ndio mambo yale ambayo kiongozi anatakana afanye. Mama inasemaje?
Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Aha. Aha.
Mstari wa pili.
Yes.
Mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Aha. Yeye na nyumba yake yote,
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
sadaka nyingi. Yes.
Mstari wa tatu. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Aha.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama. Akaogopa. Aje.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ukumbusha. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Kornelio na nyumba yake yote, hakubakisha hata kadogo nyuma, wote na nyumba yake walikuwa wanaingia kwa maombi, na walipokuwa wanaingia kwa maombi si kuomba tu, alikuwa anawapatia mpaka watu sadaka. Kwa lugha nyingine, huyu kiongozi anatakana matendo iongee. Ukiambia watu tutoe, inatakana uwe namba 1 mtu wa kutoa. Yule mtu anaitwa kiongozi. Na Mungu asifiwe sana. Na unatoa ukiwa mwaminifu. Haleluya. Mwaminifu ni kusema namna gani? Nitumie mfano wa secretary wa Saika, General Secretary. Umepata 100,000. Time inatakana utoe ngapi? 10. Na pastor wako anajuanga wewe unapata 50,000 na unatoanga 5,000. Na vile umepata 100, umepata ukiwa peke yako. Kile kinatakana ufanye hapo, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Wewe na nani? Na Mungu wako. Na uibebe ufanye namna gani? Uiende. Sasa huyu kiongozi anamuogopa nani? Mungu. Na huyo kiongozi ni mwaminifu. Na Mungu asifiwe sana. Niliona wamama wengine ni baadhi ya viongozi wa makanisa. Wakawa na chama ya merry go round na wakafika mahali wanataka kwenda outing. Ni vizuri. Ni vizuri. Hawakutenda mambo mabaya hata kwamba hawakukunywa, lakini tendo lile walifanya mbaya ni manguo zile walivaa. Wakavaa manguo zile ambazo huwa hawavai. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama walikuwa sawa. Walikuwa sawa. Hawana uaminifu na hawana uoga wa kuogopa nani? Sasa kiongozi, kile kitu umepata hata ukiwa kwa shimo peke yako, umepewa. Oh, challenge wa Kayole. Mimi siendi kwa kanisa leo. Hii shilingi 50 nipelekee sadaka. Huyu mshiriki anakutambua wewe ni nani? Alafu secretary anafika kwa kanisa, hawezi peana hiyo sadaka. Na Mungu asifiwe sana. Hawezi peana hiyo sadaka. Challenge amefika kwa kanisa, yeye atatoa sadaka yake tu na ile ingine ameweka wapi? Huyu mtu ni mwaminifu. Kornelio alikuwa anaomba na anatoa tena sadaka. Kwa lugha nyingine tunafundishwa Unajua wakati mwingine mtu akishachaguliwa ni kiongozi tu pap, kama hata alikuwa anatoa sadaka, mambo ya kutoa sadaka kuisha, amekuwa mundu munene. Mundu kwa Kikuyu, mundu munene, munene. Kwa Kiluhya, kwa Kijaluo. Sasa amekuwa mkubwa, hawezi akafanya. Hata karatasi ikaanguka hapa hawezi akaokota. Amekuwa mtu mkubwa. Kiongozi atakani awe hivyo. Haleluya. Sasa Kornelio kwa kupitia kwa kutoa kwake sadaka yeye na nyumba yake, na kwa kuingia kwa maombi, Mungu akatumana. Hapo ndio utajua sasa kumbe kiongozi anaweza fanya nchi iangamizwe. Kiongozi anaweza fanya nyumba ya mtu iharibike, kanisa iharibike kwa sababu ya nani? Kiongozi. Kupitia kwa Kornelio, Mungu akasikia sala zake na maombi yake. Meaning nyumba hiyo ilipona, mji huo ulipona. Ambia jirani yako kiongozi. Hiyo imekuwa ni mambo ya number 1. Number 2, kiongozi awe mtu wa kupatanisha watu wote. Kiongozi, vile mtu anaitwa kiongozi, awe mtu wa kupatanisha watu wote. Nilisema mambo ni mengi, lakini nitaongelea ngapi? 7. Hiyo ni ya pili. Kiongozi awe mtu wa kupatanisha watu wote. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna kiongozi anaweza patikana wa kutenganisha watu. Kiongozi anaweza patikana mtu wa kutenganisha watu. Pastor Waweru ametoka hapa na maneno, amepelekea Mama Njeri. Ametoka kwa Mama Njeri, amepelekea Pastor Jacqueline. Ametoka kwa Pastor Jacqueline, amepelekea Saika wa Cheledi wa Ndonyo. Ametoka kwa Cheledi wa Ndonyo, amepelekea Cheledi wa Saika. Sasa wakakutana wote wakae, wanapata mwenye kusambaza hiyo maneno yote ni nani? Pastor. Huyo si kiongozi. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi ni lazima awe mtu wa kupatanisha watu wote. Hata kama kuna jambo limetokea, anajaribu kuwakusanya wote pamoja na kusuluhisha. Huyo anaitwa kiongozi. Mpe hiyo sadaka makofi mazuri. Hapo kidogo tunaweza soma Mathayo 5 mstari wa 9.
The book of Matthew chapter 5 verse 9.
Yes.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Yule kiongozi kwa sababu yeye ni mpatanishi, si mtu wa kutenganisha watu, ataitwa mtoto wa Mungu. So kwa njia nyingine, wewe ni kiongozi na unatamani kuitwa mtoto wa Mungu, jaribu kuwa mpatanishi. Sasa utapata kiongozi hapo kwa kanisa na anaelewa vizuri fulani na fulani, hata wasalamiani, hana shughuli. Kama ni Pastor Johnson hana shughuli, waachana nao wakae, bora mimi nimehubiri nimemaliza. Huyo si kiongozi. Amepewa nafasi ya kuhubiri, amepewa nafasi ya ucheledi, lakini ucheledi haiko ndani mwake. Ni kama amepewa mzigo ila hawezi akabeba. Ama kama amepewa hiyo mzigo anaweza kubeba, lakini tatizo ni moja. Kale karoho ka Yona kako ndani mwake. Kale karoho ka Yona kako kakuwepa kazi ya nani? Ya Mungu. Maana ni majukumu ya huyu kiongozi. Ni majukumu ya huyu kiongozi kuhakikisha kwamba amepatanisha hao watu. Hatapewa chochote. Mtanipatia nini nikiwapatanisha? Sio kiongozi. Kiongozi anajitolea kupatanisha watu bila kutaka kupewa chochote, lakini katika ufalme wa mbinguni anaitwa mtoto wa nani? Ambia mtu kwa kabila ya kwenye mtoto wa Mungu. Na mpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Namba 3, kiongozi asiwe mtu muoga. Kwa lugha nyingine, kiongozi asiogope.
Kiongozi yoyote yule mtu amechaguliwa, kawe kadogo, kawe kakubwa, uoga iondoke ndani mwake, asiwe muoga. Haleluya! Kiongozi asiwe muoga. Kuna mambo matatu hapo. Huyu kiongozi asiogope kutumwa. Huyu kiongozi asiogope kutumwa. Challenge, hata kama ni saa 6 ya usiku upigiwe simu na senior, challenge, kimbia kwa secretary, mke wake ni kama ameshikwa na malaria. Usiogope. Haleluya. Na usianze kuuliza gharama nitatoa wapi. Jua vile utaenda ufike kwa nani? Kwa secretary. Kiongozi asiogope kutuma. Kiongozi asiogope kutuma. Kiongozi awe mtu wa kujituma. Kiongozi awe mtu wa kujituma. Yaani wewe mwenyewe unaangalia unasema kai, na hapa kunahitajika rangi. Na hii ni kama pesa ngapi? Alafu unatoa tu pesa unaenda unaweka karangi. Yule mtu anaitwa nani? Kiongozi. Na Mungu asifiwe sana. Ya mwisho, kiongozi huyu asiogope kutoa pesa. Kiongozi asiogope kutoa pesa. Sasa chele ni wewe uko kwa jikoni hapo Saika. Wageni wamekuja. Chumvi hakuna na nyanya. Kwa hesabu yenu mlisahau. Si wewe ndio kiongozi. Usiende kukusanya watu ati mnajua sasa kuna jambo limetokea la dharura hapa. Gani? Chumvi na nyanya hakuna. Kiongozi aweke mkono kwa mfuko na ashughulike. Na Mungu asifiwe sana. Yule mtu anaitwa nani? Kiongozi. Aweke mkono kwa mfuko na ashughulike. Na malipo atalipwa na nani? Na Mungu. Na Mungu hawezi akawacha mtu kama huyo hata siku moja. Mungu hawezi akamwacha. Na Mungu asifiwe sana. Si kuogopa tu. Usiogope. Usifanye namna gani? Usiogope. Namba 1 kutumwa. Namba 2 kujituma. Namba 3 kutoa pesa. Hapo tunasikianga mtu akichaguliwa yeye ni kiongozi anasema hapana, sitaweza. Mimi ni mdogo. Ukiuliza Yeremia atakwambia. Yeremia ni kutume. Mimi ni mdogo. Sababu Yeremia alijua majukumu ya kiongozi. Haleluya. Alijua kiongozi haitakani awe mtu muoga. Kiongozi hata kama watu wanalia. Haya, sasa tutafanya namna gani? Enda angalia huyu Yesu anaitwa kiongozi. Na kiongozi si mtu mchoyo. Yesu anaitwa kiongozi, wanafunzi wanaenda wanampigia hesabu. Wanamwambia hao watu ni wengi sana na chakula hakuna, tuwaachilie waende. Yesu anauliza kwani kuna nini? Na wakienda wanaenda wapi? Hata kama ni kadogo leta tu basi, tufanye namna gani? Tugawane. Leta tu tugawane. Sasa Pastor Waweru, kwako kuna hesabu ya watu wangapi? Are you sure? Mama Jerry, wiko? Yeah? Sasa jibu lake amenipatia sawa? Ama Kiswahili yangu ilikuwa mbaya? Alikuwa anasahau kujisabua anapata maziwa. Kwako mko watu wangapi? Sasa unataka tu saa hii niseme kumbe wewe si kiongozi. Sababu unajua kiongozi hawezi akajua watu wake wote. Ya. Si kwako wewe ni kiongozi. Kwako wewe ni kiongozi, lazima ujue hesabu ya watu. Enda angalia sasa Mama Njeri. Mama Njeri, enda tu ukitaka ujue ni kiongozi wa jikoni. Enda tu kwa jikoni, chukua vikombe 3, chukua masahani 3, toa hapo, alafu enda ficha chini ya kitanda. Alafu akienda kwa jikoni kwa mfuate tu kama kadrama tu. Utaona tu akisimama, kai Baba Njeri, kwa hii nyumba kuende sawa. Unamuuliza kwa nini? Sioni kama hii vikombe iko sawa. Sioni kama hii masahani iko. Sasa ni nani ameingia hapa?
Hata kama mtu hajaingia, hizi vitu ziko. Njeri. Njeri sikushinda hapo. Nani alishinda hapo? Baba. Kuna mama ameomba. Na Mungu asifiwe sana. Nisikia mtu akisema ati kulikuwa na kiongozi mmoja mama. Kiongozi mmoja mama. Na akapata mama mtoto. Sasa alipopata mtoto ikafika siku ya kwenda kliniki, anapeleka mtoto kliniki. Sasa akakusanya zile vitu mnakusanyanga za watoto. Wa mama si mnajua. Akakusanya zote, akakusanya zote, akaweka kwa kikapu. Akaweka kikapu kwa mfuko, kwa pale. Akavalisha katoto mzuri, akavalisha katoto mzuri, akaweka kwa kitanda hapo. Alafu akaenda kwa haja ndogo, akamaliza haja yake. Akakuja akaangalia saa amechelewa wapi? Kliniki. Akachukua begi yake. Rua, rua, rua. Kufika kwa kliniki anakumbuka kai na mtoto ako wapi? Mwenye alikuwa anapeleka nani kwa kliniki? Lakini sasa huyo tukimwangalia tunajua huyu si kiongozi. Na Mungu asifiwe sana. Yaani angalia wale watu wanachunganga ng'ombe. Kiongozi mzuri, chairman, treasurer, pastor, askofu. Ukisimama kwa kanisa tu secretary wakati unatangaza, utakana ujue leo kanisa watu wameongezeka ama leo kanisa watu wame. Na Mungu asifiwe sana. Hata ukisimama unafundisha vile mimi ninafundisha hivi, kiongozi anatakana ujue watu wanakusikiliza ama hapana. Sasa kama unaona hawakusikilizi, utasikia kiongozi akisema, hebu simameni wote. Simama wote. Wewe mama wacha kulala. Na Mungu asifiwe sana. Unaona wengine wamesimama na wengine bado wamekaa. Kiongozi amekuta hilo la amejuu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu kiongozi lazima awe anajua hii hesabu yote. Anaweza kuangalia na aseme leo wanafunzi hawako wote. Si nyinyi mmekuwa kwa shule? Mungu asifiwe sana. Prefect wanachaguanga mtu yoyote. Monitor wanachaguanga mtu yoyote. Head boy wanachagua mtu yoyote. Wanachaguanga mtu kwa sababu ako sharp. Na tunaona sasa Gideoni alipopeleka Waisraeli wale wa kwenda kupigana vita, walipewa mtihani. Waende kwa mto wakunywe maji. Yule atakunywa maji kama ng'ombe hivi asiende vitani. Na yule anaramba kama umbwa, yani anaangalia huku na huku, adui anaweza kuja, basi huyo ametosha kwenda vitani. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa kiongozi, usiwe mtu muoga. Usiogope kutumwa, usiogope kujituma, na usiogope kutoa nini? Pesa. Ukisoma Kutoka 14 mstari wa 13, Mungu anaambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiogope.
Exodus chapter 14 verse 13.
Yes.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Yeah.
14. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Sasa mbona Mungu angeshuka aambie wana wa Israeli wote? Anashuka anaambia Musa. Anaambia Musa kwa sababu Musa ndio kiongozi wao. Sasa kiongozi akuja watie nini? Moyo. Na Mungu asifiwe sana. Jumapili inayokuja ndio ile tutakuwa na harambee. Hii ama ile ingine. Tunataka 300,000 hapa. Na Mungu asifiwe sana. Na kiongozi wewe mwenye kutangaza hauna hata shilingi. Usiogope. Usianze kuambia watu mimi sijui hii pesa itapatikana namna gani, inataka tuwe na harambee na mimi sina pesa. Ni wewe hauna. Watu wengine unaongoza si kwamba hawana pesa, wana pesa. Wewe usiogope, waambie tunataka pesa na tunataka 300,000. Kwanza ndiko ni wewe ulete 200, wewe ulete 100, wewe ulete 50, wewe ulete 500. Alafu na wawache hivyo. Wanabakia wakiwa na nini? Na matumaini. Na Mungu asifiwe sana.
Kiongozi lazima awe mtu yule ambaye si muoga. Usiangalie pesa ikiwa kwa mfuko, angalia pesa ukiwa umeitoa. Sasa kumefikia hapa tutaenda aje? Hapana, anza kuhangaika kwa njia ya chele wewe umeweka pesa kwa mfuko. Tumia uongozi wako, toa, na ndio Mungu atakuongezea zaidi. Na Mungu asifiwe sana. Angalia tu useme sasa hii kitu kitasababisha ibada hii itaenda mzuri. Hey, sioni. Hii kitu acha nisuluhishe, wacha ninunue. Bila kujua utalipwa na nani, na mimi ninajuanga unalipwa na Mungu. Unalipwa na nani? Na Mungu. Tulikuwa tunatafuta kanisa hii ya Holy Power. Tulikuwa kwa bridge pale. Mwanzo wa Holy Power. Tunatafuta pesa. Not pesa. Tunatafuta mahali tutaanza kanisa. Tunaelewa vizuri pesa iko mahali fulani kwa treasury. Tukazunguka kama siku mbili tukapata mahali. Rent ilikuwa ni 15. Anasema pesa yangu haiko kwa saa hizi. Pesa yangu haiko. Pesa iko ni yenu, lakini kwa saa hizi hakuna. Na unajua tumefanya agreement. Enda uliza sini atakwambia. Hatukumuuliza maswali, kutaendaje, kumekuaje? Nilisema sini ngojeni tu hapa kidogo. Nikakata pale mpaka Equity kwa mguu. Nikaenda sijui kusoma na kuandika, lakini kuongelesha ukuta na juanga. Nikaongelesha ukuta nikaiuliza how much iko hapa yangu ile inaniangukia. Oh, nipatie hii. Nikakuja nikapeana. Mpaka kwa leo sikudai. Hata sijaingia kwa hazina ya kanisa niseme nililipa rent ya nyumba. Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi atakani awe mtu wa kuangalia na fulani hajatoa. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi anatakana useme huyo mtu, huyu fulani ni wa kutoa lakini leo hajatoa kwa sababu hana. Si kwamba amekataa kutoa. Na wakati mwingine unaweza ukasoma ujue oh, kila wakati ndiko analia tu hivyo. Awe nayo, unajua kuna watu wako sambulio chele. Chele ni wandoni. Kuna watu sambulio. Ana pesa, ana pesa alilia siku zote. Sasa kiongozi wewe inatakana umsome uelewe huyu ni kawaida yake. Na kwa sababu Yesu alisema wacheni magugu na nini? Na ngano. Hamtamchukia, hamtamfukuza, muendelee kumpenda na muendelee kuwa pamoja na yeye. Na kazi ya Mungu inaenda mbele. Kiongozi natakana awe mtu wa kutia watu moyo, anawaambia usiogope. Hata mtu akuja na maneno, uwe, nimeisha. Angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii. Wewe unabakia tu unasema usiogope. Mungu yuko. Namwambia usiogope. Twende wapi? Mbele. Sasa wewe ni kiongozi umeenda kuombea mtu. Umeenda kuombea mtu, for example yule ndugu ya Lenas. Vincent ama nani? Vini. Yeah? Vincent, zima hii kidogo. Zima hii kidogo. Vincent amekuja kwa hali mahututi. Na mimi ay ay ay, Lenas, huyu peleka tu nyumbani. Wewe ni kama anakufa. Kai, si wewe umeua mtu wa wenyewe. Na huyu mtu amekuja, wewe ungemtia moyo na apone. Haleluya. Mtu ampe Yesu dakika makofi mazuri. Number 4, kiongozi awe mtu wa kuogopa Mungu. Kuna mahali tumeongelea hapo, usiogope. Sawa sawa. Haleluya. Usiogope. Lakini kwa Mungu kiongozi awe mtu wa kuogopa nani? Kiongozi akiwa mtu wa kuogopa Mungu, hata ukiwa kwa kanisa hapa ukaletewa pesa, Pastor Jackie niliwaambiwe hii pesa tumeletewa tumeokota. Sasa kwa sababu wewe unaogopa Mungu, hautanyamaza na hiyo pesa ati wache ningoje nione kama mwenyewe atajitokeza. Na mwenyewe asipojitokeza atapeleka wapi? Haleluya. Sasa huyu kiongozi ambaye haogopi Mungu, ukaletewa pesa, tumeokota hii.
Utasimama unyamaze nayo siku mbili siku tatu, mwenyewe kama hajaonekana unaweka wapi? Kwa mfuko. Lakini kama unaogopa Mungu utasimama na hekima, uulize, kuna mtu ameangusha pesa hapa? Kuna uwezekano, unajua pesa sijui ilitengenezewa nini. Kuna uwezekano watu wasimama hata watatu wanne, mmoja wa ukweli, wengine wa drama. Sasa weka idadi ndogo ama nyingi, usiweke ile amount. Nimeokota pesa shilingi 800, ni ya nani? Mtu ainue yule amepoteza. Na ilikuwaje na hii? Sasa kiongozi anapeana. Lakini kiongozi yule ambaye haogopi Mungu akaletewa pesa ya mtu ataiweka pale. Hata mwenyewe akikuja, yule kiongozi haogopi Mungu anaweza mwambia, yenyewe kuna pesa imeletwa hapa, lakini wamekuja watu wangapi? Watatu. Wote wanataka hii pesa. Sasa nitapea nani? Na wote wanasema unataka kunyang'anya mtu pesa hadharani tu. Ama wewe wanakujua wewe ni kiongozi. Dikoni, hii pesa peleka kwa harambee, mimi sitakuwa. Na yule mtu akuji, dikoni hatafikisha. Aidha ametumiwa kwa simu ama amepewa na njia yoyote, na kwa sababu haogopi Mungu hatafikisha. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi inafaa awe mtu wa kuogopa nani? Hata akienda pesa mshahara ibadilike, bado ataongeza kutoa nini? Tithe, kwa sababu anaogopa nani? Mungu. Yakobo 4 mstari wa 7.
The book of James chapter 4 and verse 7. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye
Atawakimbia.
atawakimbia.
Ya, kiongozi akishaogopa Mungu, akimpiga shetani, shetani atakimbia. Na kutakuwa na amani, kutakuwa na baraka, sababu tumepata kiongozi yule anaogopa nani? Mungu. Lakini kiongozi yule haogopi Mungu, kila mahali penye watu watapita, penye anapita watu wanalia, anawaganyaka waganyaka, anawatendea mambo mabaya mabaya, haogopi Mungu. Sasa hapo ndio uelewe kiongozi ni nani. Utaelewa kiongozi ni nani kama anaogopa Mungu. Ulimpatia shilingi 10 akafikisha. Ulimpatia shilingi 200 akafikisha. Iko siku moja nilitoka hapa nikaenda Busha tukiwa tunajenga kanisa hili. Tukiwa na Pastor Waweru na chairman wa Saika na wamama wengine wawili, mama mmoja hata alikufa. Tukaenda Busha kule tukawa kwa harambee kwa kanisa. Tulipomaliza harambee tukapita kwa boma moja ninaijua. Nilipoingia kwa hiyo boma nikaambia huyo mama, kanisani tuko na harambee. Akasema, mtu wa Mungu, nikikumbuka mahali ulinitoa nitasimama na wewe. Alitupatia maziwa ilikuwa 20 liters. Si ati ameenda amekusanya kwa maboma, kwa nyumba tuliko kuna mang'ombe. Basi akapeana maziwa 20 liters, mtu wa Mungu kwenda kunywa hii. Na akatuma kwa simu yangu 5000. Tuko watu watano, but mimi peke yangu ndio ninajua nimepewa nini. Na akaniambia ni simiti. Nilileta mpaka kwa kanisa, nikajenga kanisa hili. Na si huyo tu. Watu wengi wala nimekutana nao hata si wa kanisa. Namwambia tu wewe nipe simiti, anapeana. Na kuwa mwaminifu nafanya namna gani? Naleta. Kiongozi inatakana awe hivyo. Kiongozi inatakana awe hivyo. Yule mtu anamuogopa Mungu. Kama unamuogopa Mungu hata ukafika Uganda utabakia tu wewe ni secretary. Na utabakia tu Bwana asifiwe. Wewe hujapigia mtu simu anasema Bwana asifiwe, unasikia mzuri. Kuna hata mmoja hapa amepigiwa simu akajikuta ameenda hivyo. Mzuri. Aliye rohoni kama mimi ninajua mahali penye uko, hujaambia hao watu wewe umeokoka. Sasa ukisema amen watashangaa, na huyu naye anasema amen ya nini? Na Mungu asifiwe sana. Unajua wamama walipawa niliwa interview na wakaona hawakujua ninawa interview, niwaambie sasa kwa sababu mko na ugumu wa kufunga vitambaa. Pepa tu kitambaa ukitoka kwa ploti alafu ukifika kwa mlango ya kanisa funga. Na ukweli wakashikilia tu hivyo.
Sasa hao wana kanisa ile ya African Divine ya mama yangu wanaenda njia moja. Ile kanisa ya mama yangu ya African Divine wanavanga kofia. Na akitoka kwa kanisa hivi anaweka kofia kwa koti na anavuta sigara akienda pole pole. Anaingia pale kwa pombe anakunywa pole pole. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nimekuwa nafikiria ndio nifaulu hawa mama na ni wawili vizuri na wazee wote. Kila mtu atakuwa anashona nguo kwa msalaba, msalaba kwa nguo. Nguo yako yoyote utakuwa unashona nini? Hapo mnaonaje? Wazee tu ndio wamesema sawa. Hata suti yako unanunua mpya unaweka nini? Msalaba. Wamama hapo ni sawa. Na Mungu asifiwe sana. Unajua hiyo ni yangu tu, nimesema yangu tu, sio ya roho. Lakini roho wa Mungu akisema hata utalazimisha watu. Wakati nitakuja tu hapa na nguo yangu na msalaba. Nyinyi wenyewe mtakuja tu kwa ofisi mnaniuliza na bishop, hata mimi naweza shona msalaba kwa nguo. Na Mungu asifiwe sana. Nyinyi wenyewe tu kwa sababu ni roho wa Mungu anatembea. Roho wa Mungu ni kama homa. Hey. Imeshika huyu, imetoka kwa huyu, imeenda kwa huyu, imetoka kwa huyu, imeenda kwa huyu. Roho wa Mungu tembea hivyo. Wanaobarikiwa sema amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Kiongozi awe mtu wa kuogopa Mungu, hiyo tunasema namba ngapi? Namba 4. Namba 5, kiongozi awe mtu wa roho safi, moyo mlaini. Kiongozi awe mtu wa roho safi. Roho ni kitu kile kinaweza kukuingia. Unaweza kuwa ulizaliwa na moyo mbaya. Roho, kuna roho na kuna moyo. Roho ni kitu kile ambacho hakiwezi kikashikika. Na moyo ni kitu kile kimeshikika, umezaliwa nayo. Sasa unaweza kuwa ulizaliwa na roho mbaya. Karoho kalipatikana ndani mwako kabaya kwa sababu ya kurithi. Lakini waanzi sasa umekuwa kiongozi, nataka uwe mtu wa roho safi. Kwa lugha nyingine, upende watu wote, wadogo kwa wakubwa uwapende. Kiongozi awe mtu wa roho safi. Yule mtu hataona mabaya. Una habari kuna watu usengenya bishop hata wakapa. Na Mungu asifiwe sana. Na masengenyo unajua mimi huyaweka mara ngapi? Kuna masengenyo mbaya na kuna mzuri. Hata siri iko mara ngapi? Kuna siri mbaya na kuna siri nzuri. For example, ile siri mke wangu ameweka na Kevo na kijana yangu. Wewe unafikiri ingelikuwa siri mbaya ningelikuwa hapa? Na ningelikuwa ninaongea hapa? Si ningekuwa nimewachilia mateke? Yaani akuje tu aseme tulikuwa na siri mbaya mimi na Victor na Kevo, na siri yenye tulikuwa nayo tulikuwa tunataka tuue bishop. Nitawacha endelea kumaliza kuongea. Na Mungu asifiwe sana. Ingine iko hata kama tuseme sasa Wandera umekuwa na siri mbaya na Gordon, hata mkitubu hakuna haja mniambie. Mkiniambia nitawachukia siku zote. Kulikuwa na mama mmoja na mzee, bibi na bwana. Sijui kama wazee wako hapo wako na hiyo tabia ya kusagua vipande ya nyama. Na Mungu asifiwe sana. Wanaweza patikana wamama wazee wako. Sasa si nilitaka wamama waseme. Na Mungu asifiwe sana. Chairman, wazee wako. Kulikuwa na mmoja pastor huko kwetu Ushago alikufa. Nenda anaweza mjua. Alikuwa anaitwa Marco, alikuwa mama msichana ya Kisa. Alikuwa huko. Chairman akitoka atachota unga kwa kikombe, aseme hii ya uji. Na hii nyingine aweke vidole ndani. Kama itachotwa itajulikana vidole ya nani ilikuwa ndani. Na kama ni sukari anashika nje anaweka kwa hiyo mkebe alafu anafunikia ndani. Mama hajajua. Na ilifika mahali mpaka ndiko ninakwambia ukweli wa Mungu.
Ilifika mahali mpaka akatoboa sufuria. Piga ugali, wakapiga ikawa kubwa, ikabakia kidogo. Oh, ulipima maji ikafika wapi hapa? Tena kesho bado ikawa. Sasa wakati ilisonga mahali ilimalizika, akatoboa msumari hapo. Sasa maji isiruke. Alikuwa Mluya. Wacha kutaja sana Neli. Alikuwa Mluya wake na Neli huyu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa akatoboa sufuria hivi. Mama asiweke maji ipite, lakini mimi nilisema amepigia hesabu mtu mwenye ajui hesabu. Mimi ukinipigia hii hesabu ninajua vile nitakuovertake. Nitachemsha maji nyingi iwe pale moto kabisa na niweke kiwango yako. Sasa niweke unga nikiongeza maji. Niweke unga nikiongeza. Wewe. Itatoka ugali kubwa na ukikuja kuangalia unaona sufuria ni gani? Ile ile tu. Huyo mzee alikuwa na mateso na ni mtumishi wa Mungu. Sasa huyu naye hakuwa mtumishi wa Mungu, bali alikuwa mzee wa kanisa tu. Akienda kwa buchari anaambia mtu wa buchari kata vipisi 10. Wanakata, wanakata. Mama ikionja atauliza kipisi moja ilienda wapi? Itakuwa vita. Kwa meza pale anajua tu mimi nipige hesabu mtoto kipisi moja moja, mimi 4, wewe 2. Nyingine ilienda wapi ndio ninakula 3. Mama akafika mahali mama akakataa kukula nyama. Alikuwa anapiga yote analeta hapa. Kumbe mama aligundua mbinu nyingine. Siri nyingine mbaya. Mama anakaranga nyama vizuri inaiva. Ikishaiva atafanya operation kwa kila kipisi moja moja. Anakula, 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 ananyonya utamu yote, anarudisha pale. Hiyo ingine tena anakula, anarudisha pale. Alafu anafanya ni kama kuifurahi kidogo, anabeba yote anapelekea. Sasa mzee akikula na angalia tu anasema kujinga huko. Ikafika mahali mzee akasema, nimejigundua mimi nina makosa kubwa sana. Kukula nyama na mama wao ukuli, hiyo ni mbaya sana. Mama sema tu mahali nilikukosea. Mama akasema ile siku ulisema nisikulenge nyama nimeonja, ndio ile mimi niliona niwache nyama. Mzee akasema mama, nimekukosea sana na sitarudia, na unisamee na unisamee. Tuanze kuishi vile tulikuwa tunaishi. Mama akasema oh, pole nimekusamea. Na mimi upande wangu tena nataka nitubu. Kuna mambo nimekosa nataka nitubu. Mzee akaweka sikio. Kauliza mzee, si unakulanga hiyo nyama eh? Si unasikianga ni kama haina ladha eh? Na si unasikianga ni soft sana eh? Mimi huwa ninaitafuna ninaitafuna alafu ndio narudisha na karanga. Hiyo mkutano sijui iliishia wapi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna mambo mengine unaweza sema tu, oh, nilikuwa na siri mbaya, lakini Farao akaita waganga na wachawi wakatengeneza tunyoka. Lakini ya Musa ikawa na roho kubwa, ikameza tule tunyoka tuote. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kiongozi ukiwa na roho kubwa, watu wakiongea maneno haitakudhuru. Itaingia na huku na inatokea na huku, na utaimeza tu. Utaimeza tu. Na ndio utaongoza hao watu. Na Mungu asifiwe sana. Lazima uwe na roho kubwa. Kiongozi. Hata kwa nyumba yako tu. Unapata mtoto tunalamba sukari mpaka tuko nayo kwa mdomo. Na asubuhi tena huyo mtoto tunakuja tunasema dadi hakuna nini? Utachapa ufukuze useme tokeni hapa kwenda huko. Oh, endeni kwa duka mlete. Na unajua walifanya namna gani? Kiongozi. Ambia mtu kiongozi. Kiongozi. Kuna sehemu kubwa sana ile kiongozi anatakana awe anafanya mambo tofauti tofauti na ajifunze. Lakini nimesema ninaongelea ngapi? 7. Hiyo tukisoma Mathayo 5 mstari wa 8.
Matthew chapter 5 verse 8. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona nani? Mungu. Huyu kiongozi akiwa hiyo atakuwa anamuona Mungu kila wakati. Moyo safi. Akiita Mungu, Mungu atakuwa anashuka kwa sababu ako moyo safi. Ambia mtu kiongozi. Kiongozi. Hiyo ni namba ngapi?
Number 5. Number 6, kiongozi asiwe mtu wa kulaumiwa na watu wote. Kiongozi asiwe mtu wa kulaumiwa na watu wote. Yule mtu anaongoza watu, inafaa sifa yako iwe inatembea tu. Na Mungu asifiwe sana. Nisikie mkisema dikteta. Diki meaning ni kiongozi lakini anatumia power. Na Mungu asifiwe sana. Deacon, hebu kuja. Hufai kuvaa viatu mzuri kama hii na mimi yangu ni mbaya. Hii viatu nileteke. Unajua kwa sababu mimi ni kiongozi wake ataleta tu viatu. Na Mungu asifiwe sana. Ataleta tu nini? Kiongozi hafai mtu kuwa mtu kama huyo. Ataleta ndio, lakini kwa moyo wake ana mauchungu. Ameogopa tu ni kiongozi. Kiongozi hafai kuwa mtu wa kutumia ukubwa wake kwa kudhulumu watu. Mtakana kiongozi arudi awe yeye ndio mtu mdogo sana. Hata ikifika wakati wa chakula, takana kiongozi angalie. Unajua mimi huona, nilikuwa naona nyanya wa kuzaa mama wajukuu tumepatikana hapo karibu 150, 30, chakula imeletwa pale, yeye hutamuona akikula, yake iko tu hapo. Yake iko tu hapo. Sasa mnakula mnakula mpaka hata wanamuuliza na ukule, nitakula. Sasa akiona mmeshiba, basi ndio yeye ataanza kukula yake. Meaning alikuwa tayari yule mtu hajashiba afanye namna gani? Kiongozi. Kiongozi atakani awe mtu wa kujipenda, kujitakia. Bishop usinisaidie aje. Usinyali kwa pesa yangu hajawahi rudisha. Na nikimuuliza anasemanga hujui mimi ni kiongozi wako. Huyo ni Wandera ameleta complaint. Ijamaliza masiku mawili matatu Geoffrey ameleta complaint. Osinyali chukua shilingi 100 akasema atanipa. Sasa nikimuuliza anasemanga hujui mimi ni kiongozi wako. Haijamaliza siku mbili Josephat amefika. Bishop, mimi naona ni kama nitawacha kukuja kwa kanisa. Kwa nini? Osinyali niwekea kila Jumapili tu nimnunulianga soda na biskuti. Kiongozi atakani awe mtu wa aina hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi anatakana awe mtu wa kupendwa na watu. Wa kupendwa na watu. Cheledi wetu ako wapi? Unajua ibada imekuwa inaendelea, wanaimba. Cheledi ako kwa jikoni anapika. Hata kama si kupiga anaangalia vile kunaenda. Na unajua hajakosa kuwa kwa ibada, amekuwa kwa ibada yake tu, anaendelea tu na muziki wake pole pole, anaangalia kitunguu isiungue, anaangalia nini. Huyo mtu ni nani? Kiongozi. Kiongozi haimaanishi kwa sasa wewe umekuwa special, unakaa mimi ni mkubwa, uletewe kila kitu. Sasa wakati umechaguliwa kiongozi, umechaguliwa kutumikia hao watu. Awe ni chairman, awe ni pastor, awe ni deaconess, awe ni deacon, wanzo umechaguliwa. Utakana uwe chini ya hao watu, wewe ndio kadogo. Na kiongozi anatakana awe na maono. Kila wakati kuwa na maono kwako ya kuambia watu natakana tusonge level hii, natakana tusonge level hii. Kiongozi anatakana awe anaona matatizo ile iko mahali pale. Sasa ukifika tu kwa kanisa na haya ya hapa kuna hatari. Hatari gani? Hii na hii hakuna. Na akili yako imepiga tayari, tutasuluhisha namna gani hii shida. Na Mungu asifiwe sana. Na unaambia Mungu nisaidie wakati napeleka hii message kwa hao watu niingie. Na Mungu asifiwe sana. Na ukipata sasa pastor wewe uko na maono na chairman anasimama na kupinga na secretary, elewa tu hii uongozi alipewa si sawa. Na Mungu asifiwe sana. Chairman wa Ndonyo uko na maono umeyatoa, na pastor anasimama anasema chairman hawezi leta maono.
Kuna shida hapo. Kuna shida. Chairman ameleta maono na secretary anasimama anapinga, kuna shida. Wamepatana viongozi, kuna yule ana maono na kuna yule hana nini? Maono. Na Mungu asifiwe sana. Kuna shida. Kuna shida hapo. Sasa hapo ni wewe uangalie charity. Mlikuwa na chama ya merry go round ama ya nini, ama ulikopa pesa na sasa unatumia hiyo ukubwa kutokurudisha nini? Wewe sasa wewe si kiongozi. Urudi uingie kwa maombi uanze kutubu, useme Mungu nilipewa hii kazi lakini ni kama ninaitumia vibaya. Usifananishwe na Daudi. Daudi unajua alikuwa kiongozi tena mkubwa sana, si mdogo, lakini uongozi wake aliutumia vibaya. Hakuna mwanamke yule angepita mbele ya Daudi, yule mrembo apite. Daudi akimwona tu anasema kwenda leta yule mwanamke. Sasa alipomuona hata mke wa Uria Mhiti, akamwangalia akasema, kai, na huyo mwanamke ni msupu sana, mrembo sana. Sema lakini ni wa wenyewe. Akasema acha hiyo, wa wenyewe ache. Kuja, leta bwana yake. Akapandisha bwana yake madaraka. Na alipompandisha madaraka na akasema endeni vitani. Na akaambia wale maadui wakikuja wacheni huyo auawe. Ndio hiyo tunasema dikteta. Na Mungu asifiwe sana. Ni kiongozi lakini kiongozi mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa yule Uria Mhiti alipouawa, yeye hakuchoka, hakuchelewa, akaenda akachukua nani? Mke wake. Ndio Mungu akasema, Daudi umewasi sana. Hata kama ningekuongezea nikusongesha level nyingine, wewe kwisha. Sasa umepewa tu wewe ni chairlady wa Kayole hapa. Umenyanyasa watu na ukapewa mama director kama huyu sasa. Unajua tukiwa hapa ni chairlady, lakini tukikusanyika sisi wote, usisemenge mimi ni chairlady wa Kayole, usemenge mimi ni mama director. Sio tulimaliza? Ya, hiyo tulimaliza, usiongojee tena tutasema ingine. Na Mungu asifiwe sana. Ulimi inaweza bakia tu ikisema chairlady, lakini sisi tunaelewa ni nani? Director. Na director sasa inatakana uwe na nafasi ukutana na hao chairlady wengine mkae. Na muwe na maono. Na Mungu asifiwe sana. Wawe na nini? Na maono. Kiongozi yoyote asiwe mtu wa kulaumiwa. Hata kwako wewe ni kiongozi, haitakani uwe mtu wa kulaumiwa. Oh, na mboga ya jana ilikuwa tukula mpaka leo, ilienda wapi? Unajua kuna wamama hukula mboga asubuhi na ugali iliyobakia. Na Mungu asifiwe sana. Alafu kesho ndio kusema mzee wangu afanyangi nini? Budget. Atakula hata mboga bure tu. Ndio mama unataka kuosha sufuria. Si uchukue tu basi iweke kwa sahani. Si hata kama bakia kana kadogo. Na sana sana ni nyama ama samaki ama kuku. Kama ni sukuma hata kula, hata iwe. Haya, patia Yesu haraka makofi mazuri. Tumefika namba ngapi? Namba 6. Namba 6 tumesema aje? Kiongozi asiwe mtu wa kulaumiwa. Matendo ya Mitume 9:1 na 2, 3, 4.
The book of Acts chapter 9 verse 1. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3.
Inasemaje?
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza Kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka, mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?"
Yes, wachia tu hapo. Na hapo alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu. Sasa ukiwa na kiongozi yule mnategemea na amekuwa kipofu, kuna mahali mnaenda. Na kile kimesababisha huyu mtu awe kipofu ni kwa sababu ya kutesa watu. Ni kiongozi ndio, lakini ni wa kutesa nini? Nilikuwa kwa kanisa moja nikasikia pastor ananiambia kwamba kwa kanisa kuna shida sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nilichagua chairlady. Na nilipochagua chairlady anaongoza watu vizuri, lakini amewawekea gharama. Kuna yule wa kumfanyia shopping Tuesday, Wednesday, hivyo mpaka Saturday. Mkubwa wanamshughulikianga. Na Mungu asifiwe sana. Ni kiongozi ndio, lakini anashughulikia, anatumikia uongozi vibaya. Nimekuwa na reverend mmoja anatetemeka. Reverend anatetemeka. But nilimsaidia kwa maombi, nikamsaidia kwa simu, kwa mawaidha. Anatetemeka kwa nini? Tithe yeye alisema tithe iendenge inawekwa kwa account. Tithe yote inatolewa inawekwa plus sadaka yote kwa account. Alafu chairman na secretary ndio wale wanaingilia wanasema sehemu fulani iende mahali fulani na sehemu fulani isaidie mchungaji. Wamepeana mpaka account number. Ukiwa na tithe tu na deposit huko. Sasa askofu Reverend huyu akafika mahali akaona na uzito fulani na ni ile iko urgent. Na akakutana na yule mtu. Na yule mtu akamwambia, kai, tumekutana, wakakula maswali, akamwambia, wa masaa itaenda, nimekuwa nataka kukimbiza tithe yangu wapi? Kwa account. Akamwambia, oh, kama uko na tithe kwa sababu ya hii na hii tu nipatie. Amini usiamini. Alimpatia na akaenda akamripoti kwa chairman. Alipomripoti kwa chairman, Reverend alikuwa anatetemeka, maneno imemfikia, hajui kesho kutakuwaje. Naongea nikiogopa Mungu. Niliambia chairman, Reverend, ni laana iko hapo kubwa sana. Kama ni wewe mwenye hiyo msingi umeroga watu wote. Kama wewe ni mwenye hiyo msingi umeroga watu wote. Tithe haihusiki na chairman, haihusiki na treasurer. Tithe ni yako na madhabahu. Kama ni account sasa, bishop hapana account yake. Ukitaka kuleta tithe weka kwa hii account yangu. Sio account ya kanisa, unaroga watu usiku na mchana. Hiyo nitafundisha siku nyingine, sikuwa nafundisha. Lakini sasa nilikuwa nafundisha hapo, unaona huyu chairman hajasoma Bible, haelewi sheria ya matoleo. Anaanza kutumia mamlaka vibaya. Na by the way, yule mtu anakula tithe, na yule mtu anakosa kutoa tithe, na yule mtu anakosa kufanya nini, hauwezi ukapata hata shida saa hii. Hiyo ni wafundisha tu macho, ni wafungue macho kidogo. Unaweza endelea hata unaweza nunua Range Rover, unaweza hata jenga ghorofa, unaweza hata fanya nini, lakini tatizo ni moja, uzao wa tumbo. Unaweza somesha hata watoto lakini hawatapata kazi. Hiyo ni waibie tu siri viongozi plus washiriki wote. Si punishment umepatia pastor wako, si punishment umepatia kiongozi wako, ni wewe mwenyewe. Charity ametufundisha vile unatendea watu, taka nawe utendewe hivyo. Sasa kwa Mungu naye inaenda tu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi utembea town ninaangalia watu wengi wamesoma, mpaka ukimwangalia alisoma kabisa, lakini hakuna kazi. Tatizo sio yeye, baba yake na mama yake hawakutoa tithe. Nimekuwa na bishop akawasalamia. Bishop wangu nimeshinda na yeye jana hapa kwa rafiki yangu mmoja hapa Kirinspani. Nimekuwa hapa nikatoka nikaenda tukashinda na yeye, tukawachana na yeye, akienda kwake na mimi nikikuja, akasema niwasalimie sana.
Anawapenda upendo wa Yesu Kristo. Na Mungu asifiwe sana. Na mimi hutoa tithe yangu nampatia. Na sio yeye tu. Mungu anaweza kuwa mshahidi, wewe huwezi kuwa mshahidi. Na Mungu asifiwe sana. Hapo tu wewe ni kiongozi. Uwe wa Ndonyo, uwe wa Saika, uwe wa wapi. Hapo ndio Yoshua anasema lazima muende mbomoe hiyo akaunti yenu. Ile mliyoweka, muiharibu. Na msipoibomoa hamtashinda maadui. Sasa mimi nikiwaangalia wala watu wangi tithe, mimi nashukuru Mungu hapo watu hutoa tithe. Lakini wala watu wangi tithe mimi wahurumia na siwahurumia hao, ninaona nini? Watoto wao. Watoto wao. Tatizo wale watu mnalani ni nini? Ni watoto. Na kuna uwezekano baba yako na mama yako walikuwa na hiyo tabia, sasa wewe umerudi hapo kwa tabia. Na kuna uwezekano labda wakati uliwekwa kwa sehemu fulani wewe ni kiongozi, ukakosa kuelewa. Sasa vile nimechaguliwa kiongozi, vinatakana sasa matendo yangu yaonekane kabisa, ukarudi nyuma. Kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Hiyo niongee nikirudia. Kuna hatari kubwa sana. Haujapata sawa, yenda hata mwaka mmoja, miaka 2 haujapata, hauna tatizo na Mungu. Lakini umepata na hujatoa kwa sababu ya mahitaji yako, kuna hatari. Iwe Saika, iwe Ndonyo, iwe hapa, iwe hata Korogocho ama Thika kule, bila mama umetoka Thika, iwe hata ni Thika kule, toa tithe. Ni yule nilikutana naye nyumbani ama ni mwingine? Ni wewe? Sawa. Tithe watu wanatoa. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo imekuwa ni namba 6. Sauli akawa kipofu. Sasa kiongozi wenu akiwa kipofu, kuna mahali mnaenda. Safari yenu imebakia. Na kile kimesababisha Sauli awe kipofu kwa sababu ya kutesa watu. Kiongozi hafai kutumia uongozi wake kutesa watu ama kudhulumu watu. Wewe haraka leta masahani pande hii, wewe nini? Sasa kiongozi mzuri wewe, nafurahia sana viongozi wa hapa. Unapatanga hata Pastor Jacqueline hapa na Mungu. Ameweka upasta wake chini. Kama sini hajawaambia, sini akiwa deacon alipoma kanisa na samadi. Sijui kama amewaambia hiyo. Amewaambia. Watu wa Saika amewaambia hiyo. Alipoma kanisa. Akaangalia kanisa haiwezi kukaa na hivi ati kwa sababu watu hawajakuja niendelee kuongojea watakuja saa ngapi na kesho ni Jumapili. Aliingia kwa jirani. Kanisa ikawa imebomolewa madirisha, ina madirisha lakini imekaa oe hai. Sini akasema hii kanisa na tufanye mchango, akakusanya vijana wenzake. Wakafanya harambee, wakaweka madirisha, wakaripea. Na pastor alikuwa. Sababu pastor hapo lakini hana nini? Maono. Kiongozi ukipewa nafasi yoyote lazima ubebe maono yako. Tangu Holy Power ianze nimesabua machairman. Na kila chairman naweza sabua mambo yake niyaweke hapo. Na kwa sababu leo ni siku ya viongozi nitasabua tu. Kumekuwa na chairman Willis Odhiambo hapa. Hii kanisa imejengwa kwa msingi wake, ako Saika. Historia ile aliwacha Kayole, alijenga kanisa. Kumekuwa na vice chairman mwingine Macho Ine, although alikufa. Ile record niko nayo alikuwa broker. Kama si Josephat huyu hata kanisa sijui ingekuwaje. Kumekuwa na chairman mwingine hapa Patrick Mwangi, alikwenda lakini ameliwacha kwa madeni. Watu wanaingiaga kwa ofisi wananiambia, "Bishop, usituulizie fulani deni." Na mimi na akili yangu mbaya ndogo ile nilikuwa namwambia hii imefanywa na mtu, tafuta yako ifanywe.
Sitaongea chairperson. Kuna chairman yako kwa leo. Chairman tangu niwe askofu sijapata chairman mwenye ana maono ya kufikiria vile bishop anaweza kunywa sukari kama wewe. Hata saa hii ukawacha uchairman, kwa roho yangu utabakia mpaka vile nitakufa. Sio kwamba na msifu. Umesikia nikisabua kila mtu na mambo yake na mambo yake. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na sio ati kusengenya wakiwa hapa, mimi ninasemanga tu. Hata nipiga, nasema ukweli, niogope nini? Hata nipiga. Na hata akinipiga si mtanisaidia. Na Mungu asifiwe sana. Chema ni mgema asisifiwe, tembo itiwe maji. Sijaongelea machere, nimeongelea machema. Nilikuwa na chere mmoja alitembea nyumba kwa nyumba. Kesho sikuja kanisa. Kesho sikuja kanisa. Kesho sikuja kanisa. Kesho sikuja kanisa. Kesho yeye amefika kwa kanisa. Tena ananiambia Bishop, mambo ukoje? Kopoa. Mzee wa kanisa anasimama anasema, na leo watu hawajakuja. Kumbe mzee wa kanisa anataka kuchukua Asha. Na umeona ndiye achukua Asha wafuruge kanisa. Yeye ndio wametembea na Jared wakiambia watu msikuje kesho kanisa, na yeye amefika kwa kanisa na mzee wa kanisa. Yeye ndio wa kwanza kusimama na kuuliza mbona watu leo hawakuji? Alichukua Asha wakaenda naye, lakini Mungu akafanya maajabu, Asha alikufa, hawajaishi. Asha wa kanisa. Na huwa bandu wa Nyasaye. Kwa hiyo uongozi niko nayo kidogo, nina historia ya mambo mengi mazuri na mabaya, lakini mazuri na kuanga juu. Na zaidi ya yote Yesu anabaki kuwa Bwana. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuwa mpaka na pasta wangu. Sikia mambo ya viongozi. Pasta wangu yule nimewekea mikono nikawekewa mafuta. Mimi nimekaa kwa hoteli, barabara ndio hii inapita. Mimi nimekaa kwa hoteli ng'ambo hii na senior, na yeye amekaa na mkora mwingine kwa hoteli huko. Na wanatusengenya, kumbe hao wametuona si hatujawaona. Mpaka wananipigia simu wananiuliza, Bishop mambo. Apostle Werunga si mtu mwingine. Tukikutana naye mimi sina kitu ya kuongea naye, tutaongea nini? Amekaa na Julius Owori. Mpaka anamfitina anasema, sasa ukitaka uombee watu wapone, enda vaa shona nguo ya white. Tunaona bishop ana nguo ya white. Roho hakai kwa nguo ya white, roho anakaa kwa moyo wa mtu, moyo safi. Hapo ndio nilijua watu wanaweza kuwa wengine. Yaani hapa Nyando chairman, hapa Nyando kuna hoteli ilikuwa sasa hivi inatengenezwa sofa set kwa bridge tu hapo. Sasa sisi tuko kwa hoteli, kuna sine tunapanga mambo yetu tukiongea na wao kwa hoteli huko. Mpaka wanasema hebu tumpigie simu. Wanapiga simu. Sasa mwisho tena wenyewe wanakuja wanajisema. Ndio ile chairman alisema mjomba wa nani? Wa Paulo alikuwa hapa. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kiongozi mpaka awe na roho. Chama ni watu wamekusengenya, chama nimetupeleka mbio na hii uchumi nini nini. Chama ninabakia nasema hata ninajua tu nikiwapaka hata Blue Band bado mta niongelea na sina ubaya na nyinyi, nimesimama kwa saidi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haogopi na ana roho kubwa. Sasa hata wewe uongee mambo magari yanamesa tu. Na Mungu asifiwe sana. Pastor Waweru hata sioni kama kuna mali anaenda. Kesho umefika kwa Pastor Waweru. Pastor niombee kwangu hakuna amani. Pastor na roho kubwa alisikia message ile ulikuwa nayo but bado anafanya namna gani? Anakuombea. Wanaolala waseme amen. Tujipatie sadaka makofi mazuri. Hiyo imekuwa ni namba 6. Namba 7 nikimalizia, kiongozi awe mtu wa kupenda watu wote. Kiongozi awe mtu wa kupenda watu wote, tajiri, masikini, wadogo, Na wakubwa. Hiyo napenda uirudie. Kiongozi awe mtu wa kupenda watu wote. Kiongozi awe mtu wa kupenda watu wote, tajiri na masikini, wadogo kwa wakubwa. Upendo utembee tu. Sipende mtu kwa sababu ana pesa. Haleluya. Usipende mtu kwa sababu ana nini? Huyo ni kiongozi. Na ukipata mtu amependa, sasa napenda Pastor Waweru kwa sababu ana pesa, Diko ni kwa sababu hana pesa simpendi, uongozi hauko ndani mwangu. Na Mungu asifiwe sana. Napenda Pastor Johnson kwa sababu ni mkubwa na sipendi Diko ni kwa sababu ni mdogo. Uongozi haiko ndani mwangu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nikufundishe kidogo. Nimekuambia watoto wameamkia kwa gari. Mimi nimemaliza maombi, nataka kuomba, watoto wamefika na maua. Sasa kama siwapendi nitawasikiliza. Si nitawafukuza niseme ni drama gani watoto wanaleta. Na nikisha wafukuza ni drama gani watoto wanaleta. Ile siri ya 86,000 nitaijua.
Wataijua kwa ubaya.
Yeah?
Hata utapata hiyo ubaya.
Sitapata hiyo. Sababu sasa wewe umefukuza yule amekuja kufungua kanjia ndio hiyo ipatikane. Umefukuza yule amekuja kufungua njia ndio hiyo ipatikane. Sasa wakati umemfukuza hiyo njia umefungua ama umefunga? Umefunga. Sasa kiongozi lazima awe anapenda watu wote, tajiri, maskini, wadogo kwa wakubwa. Hata kama mtoto akasikiliza tu, kakitokea tu kanataka kukuongelesha, usipuuze kwa sababu ni katoto, kasikilize kanataka kusema nini. Usiambie watu toa huyu mtoto mbele, amuoni kama mimi ni mkubwa. Hapana, tunajua wewe ni mkubwa, lakini sikiliza haka katoto kanataka kusema nini. Nimekwambia, nimekuwa natembea nikasikia watoto wanaimba, shetani si wangu ni customer wa mikebe, shetani. Sasa kama singesikiliza ningejua hiyo kweli. Wakati mwingine wachanga haraka, sikiliza hata watoto wanasema nini. Na Mungu asifiwe sana. Sikiliza hata watoto wanasema nini. Mtoto mmoja akakuja akaambia baba yangu, mtoto, mtu gani? Wamepanga kukuua. Wamepanga kukuua. Kesho ukienda usikunywe pombe. Mama naye akagombana akasema, Luka, wewe na watoto wadogo mnaongeanga nini na watoto wadogo? Baba akasema, toka ile deni yangu huwa nadai, nikienda nisikunywe pombe nitawekewa sumu. Sasa mama hakukumbuka hata ile amekuwa analaumu baba. Akasema, na sisi tunakukataza kwenda huko. Hata nasemanga wacha na pombe. Na Mungu asifiwe sana. Baba yangu hakukuwa na siri. Kaenda akachukua chifu na mzee mmoja wakaenda. Akasema, nimekuja, mlisema mnataka kuniua, nipatie pesa yangu. Ndiye alikuwa anadai pesa yake, lakini sasa akasaliti yule kijana. Akasema kijana fulani amekuja akaniambia mmepanga hivi na hivi. Yule kijana mpaka wa leo sijawahi muona. Hiyo ni 1997. Mpaka wa leo sijui ako wapi, sijawahi muona. Alifukuzwa. Alikuwa shemeji wa hiyo boma tu. Na ndio ninaongeza uzito kwa neno la Kiemani. Mahali watu wanapanga maneno, mjomba wa nani akapo? Huyo kijana alikuwa ni Mungu wa baba. Na walipanga na hiyo boma wanauanga watu. Wanaua. Sio siri. Siku moja ukikuja nyumbani unikumbushe niwaachilie hapa kwa story tukiwa na mama, utaona kicheka yake yote. Na Mungu asifiwe sana. Mtu apatie hiyo sadaka makofi mazuri. Sasa angelipuuza aseme kama mtoto kananiitia nini?
Angemwambia, "Kwenda huko, kula story na watoto wenzako huko." Kesho asubuhi angelienda na anakufa. Kasikiliza hata kama ni kamtoto. Na tunaonanga sasa kiongozi akiwa amekalisha mkutano, wakati mwingine patiana freedom ya kila mtu aongee. Hata kama mtu kadogo katapeana point ile ambayo mtu mkubwa mwenye alikuwa anatarajia atasema hatasema. Na Mungu asifiwe sana. Kama mtu kadogo katasema tu kai. Oh, kama ni keki, mimi najua kupika keki. Mnipatie hii na hii na hii. Na kanapiga keki. Na nyinyi mlikuwa mnataka kwenda kununua keki. Na Mungu asifiwe sana. Mtu aseme amen. Na mpe Yesu sadaka makofi mazuri. Na kila kitasababisha kiongozi aheshimu watu wote, wadogo kwa wakubwa, tajiri kwa masikini, aambia mtu ni upendo wa Yesu Kristo. Sukuma mtu mwambie upendo wa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4.
The book of 1 Corinthians chapter 13 and verse 4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni. Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Hauhesabu mabaya. Mstari wake wa 6.
Yes.
Haufurahii udhalimu, bali hufurahii pamoja na kweli. Mstari wa 7. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii
Utaisha.
utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Yatabadilishwa.
Mstari wake wa 9. Kwa maana tunafahamu kuwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Amen. Mstari wa 4 na wa 7 tu. Rudia mstari wa 4 na wa 7.
Mstari wake wa 4. Upendo huvumilia.
Upendo ni ya kuvumilia. Upendo inavumilia. Hiyo ninaongelea kwa viongozi, inakuja inagusa hata mambo na ndoa. Kiongozi lazima awe na upendo. Na ukiwa na upendo wewe ni mtu wa kuvumilia. Na Mungu asifiwe sana. Mmekaa kwa kamati, secretary mtu akakukosoa vibaya, haitakani uibebe, uifute, uone tu ameongea vizuri. Na Mungu asifiwe sana. Upendo. Na upendo hauoni mabaya, unaonanga tu mazuri. Mimi ni mtu hata akikutendea jambo mbaya, kwa sababu ya upendo, wewe hautaona hiyo mabaya, utabaki ukiona mazuri. Kiongozi, omba roho ya upendo ishuke ndani mwako. Na Mungu asifiwe sana. Kwa mfano, siko kwa siasa lakini nafundisha. Kuna kuanga na vyama vingi. Huyu anataka upresident wa chama hii, huyu wa chama hii, huyu wa chama hii. Sasa kiongozi mzuri akishapitishwa, huyu ndio president, ikifika mahali pa kuhudumia watu, awe ni MCA ama mbunge ama governor ama senator, haitakani apague. Hata kama alikuwa anajua hii sehemu ilikuwa ya watu fulani, haitakani apague. Kiongozi awagawe yote kwa usawa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa angalia wamama wakati mwingine, hata si wamama, waiter. Na hii imegusa karibu watu wengi hapa. Cheledi wa Ndonyo. Angalia wakati unapakua chakula. Si wakati mwingine unaangalianga mtu kwa uso, huyu ni nani? Alafu unapakua hiyo sufuria yako, unapakua, unapakua, unaona. Ha? Sio hivyo? Wewe? Haijafanyika hivyo. Cheledi, amuogopi Mungu. Basi haijafanyika hivyo.
Hufanyika, wacha tuwaulize swali. Nimetembea na wewe, watakupea mguu ya kuku? Oh yes, ndio maana imebaki, ona ulikupea na bishop.
Kwa nini imepakuliwa ikabaki kwa sufuria? Na Mungu asifiwe sana. Yaani unajua nimewauliza macheledi wangu watatu, nimewauliza swali rahisi, lakini sasa Kumbuka mwanzo tulianza kiongozi awe mtu mwaminifu wa kusema ukweli, akiogopa nani? Wamenidanganya ama wamesema ukweli? Hiyo niseme ni kama ni weakness ya watu, si kwa hawa watu, ni weakness ya watu. Utaona Evans anakuanga mbio mbio, ataangalia kwa sura ni Wandera, anaangalia kipisi anampatia, anaangalia ni wa praise, oh, anaangalia ile kipisi, anaangalia ole kama mtoto, anaangalia ile kipisi anampatia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine huyu mtu anapungukiwa na nini? Na upendo. Ndio maana anapagua. Sasa unajua hapo ni yule kiongozi wa jikoni. Haleluya. Ni kiongozi wa nani? Wa jikoni. Okay, ninaelewa sisi wote hatuwezi tukatoshana. Kama kwetu tulilelewa tukajua chakula ya kwa kuku, wakichinja kuku ya watoto ni shingo, kichwa na mguu. Wandera unacheka nini? Mimi najua ile Wandera anacheka. Wandera nilipatia story, alitembea na mama yake, wakaenda ugeni mahali. Lakini kwa sababu yeye ndio yeye ni mgeni, lakini yeye ni mtoto. Mama yake walimpakulia kama kawaida, lakini yeye wakampatia kichwa ama mguu. Na hawakumwekea hata kwa sahani. Hiyo kitu inamuuma mpaka wa leo. Sasa okay, hata hii ingine ibakie kubwa, hautaikula wewe mtoto, kwa sababu inajulikana tu ni sehemu ya nani? Ya baba. Kale kamguu ama hako umepewa ndio kale. Lakini sasa mimi nimekuja nikagundua kile kinasababisha hiyo mambo yatokee ni umasikini. Ni kitu gani? Ama ni desturi ya Waluhya? Na Mungu asifiwe sana. Sasa ukitaka ujue si desturi ya Waluhya, nilikuwa nataka nikuchallenge nikwambie, enda yule Mluhya anakaa Runda ama Lavington. Unajua watu wa huko hawajuangi ati nunua kuku chinja. Kama ni kienyeji anaenda kwa supermarket tu anataka, na imetolewa miguu, vitu za tumbo zote zimetolewa, ile imebakia ni hii tu na zile sehemu zingine. Sasa kuna nafasi ya kusema watoto watakula miguu? Hakuna. Na tena ikishapigwa ikienda kwa meza pale, hakuna ati mama, hata mama tu. Wacha hata kwa wageni, hawa mama tu nimewauliza wakiwa na watoto wao. Wakianza kupakua mpaka anaangalia, oh, ni mtoto fulani amekuja na sahani. Oh, ni mtoto fulani, anajua. Lakini sasa enda Lavington ama Runda huko, chakula inaletwa yote inawekwa pale, alafu wanasema ni self. Kamtoto kanachukua ile mgongo, kengine kanachukua hii, na utasikia mzee akisema mgongo ni ya baba. Hiyo ofisi yangu mkiweka CCTV mnaweza shangaa. Mimi watu wanatoka kwa ofisi wakati mwingine naanza kucheka. Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi siwezi sema ni Deacon alikuja na Elizabeth kufanya kesi. Nitaongea tu hapa hata muelewe nimeongea, hata Deacon mwenyewe aanze kufikiria haya bishop ni kama ananitambua, but namaliza tu. Mzee mzuri wa tumbo yake heshima vizuri na briefcase, wakakuja mpaka kwa ofisi. Kesi ya mama amekula mgongo. Ukitaka ujue si mtu maskini, kuna penseli special ile ya watu wanatumianga. Inatoka na 1000 ama na ngapi? Ha? Karibu 800. Kazi yake akichora mpaka anachora na hiyo penseli 800. Wewe unajua hiyo? Iko penseli si ba hiyo penseli 800. Nafikiri hata imefika karibu 1000. Nani? Sasa unaijua? Kapenseli tu ningejua ningeleta nikuja nayo. Sasa huyu mtu amefika kwa penseli yake akichora ndio afanye nini? Ile kufanya quotation, ni unasemaje? Quotation. Anatumia hiyo penseli. Anachora, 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 anachora. Lakini sasa yeye alitoka town akanunua kuku.
Sasa aliponunua kuku akapata mama, kumbe naye alikuwa amepika samaki. Na akasikia, oh, tukule kuku ama samaki? Akaona wacha tukule. Mimi nikule kuku, samaki, nao wakule. Wakakula hivyo. Sasa ile sehemu ilibakia yake. Ilipofika saa 7 mama akaangalia akasema, ah, unajua hata sina ameongea hiyo mambo kwa mkesha, nilianza kucheka tu amkujua. Kashindwa ni wala anaongea ama ni story yake tu. Sasa mama akaona nihangaike kutafuta mboga na kuna hii mboga. Si hii ya mzee tu tupita nayo. Kesho yake asubuhi walifika kwa ofisi hapo. Mama aeleza alikulaje mgongo na mzee ako. Huyo mtu kama si Mluya ni Mjaluo. Sana sana walio wanakuanga na shida na imondo. Na Wajaluo wanakuanga na shida ya nini? Mgongo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wanapangua wakiangalia watu kwa uso. Mimi najua hao walikuja uombewa kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya nini. Hii mambo ninaongea itakukera, lakini ishike, itakusaidia. Na kama nikupona, mimi nilimaliza maombi jana. Niliambia watu Mungu wale wataingia hapa wapokee uponyaji. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Na wageni wale mmetutembelea, itabidi muende na vile sisi tunaendanga. Sisi hatukulangi siku ya Jumapili. Huko kwenyu najua ikifika Jumapili mnakulanga. Hapa kwetu hatukulangi, tunakulanga neno. Sasa hata ibada ikiisha mkitembea hivyo msiwe na wasiwasi. Muelewe tu, ukienda kwa Waisraeli, kwa Waroma unaenda vile unaenda. Na Mungu asifiwe sana. Lakini afadhali uende na njaa, lakini uelewe kiongozi haitakani angalia watu kwa macho. Anatakana awe na upendo. Apende wadogo kwa wakubwa. Na upendo huwa hauoni mabaya. Julius mjinga yule ananiangalia aje? Oh, Bishop amenikosoa mbele ya watu, asante. Unaendelea kupenda Bishop kabisa. Usione mabaya. But percent ya watu wengi utasikia mtu anasema sisalamianange na fulani na ni kiongozi. Ukimuuliza kwa nini, unasikia anasema mwaka jana alinifanyia hii. Bado mambo ya mwaka jana unatuletea hii mwaka. Mwaka inaenda kuisha bado unatuletea mambo ya mwaka jana. Kai. Hata mwenye aliongea alitupu akasahau. Na wewe uone ni kwa nini alikuongelesha. Mbona hakuongelesha watu wengine akakuongelesha wewe tu? Sasa upendo, ambia mtu upendo. Upendo. Usione mabaya. Upendo unaona mazuri. Yaani kwa kinywa chako utabakia tu ukisema fulani ni mzuri, fulani ni mzuri. Sasa mpaka hata watu, angalia yule mama amebeba kamtoto kake na anakula, ama hata ako tu kwa gari. Na kamtoto kanatapika, kanaendesha, atakatupa huko. Mimi nilikuwa naona mama yangu. Nilikuwa naona mama yangu, na sisemi ni mtoto mgani, hata kama ni huyu ama ni yule mwingine sijui. Lakini nilikuwa naona mama yangu akiwa amekaa. Alafu amelea kamtoto. Alafu wakati mwingine kumbe alikuwa ametoa manguo kamtoto kamebakia hivyo tu. Kapata fresh air. Alafu kamtoto kenyewe kumbe imefika wakati wa kwenda Ruai. Kanafanya. Mama nilikuwa namuona anajiandaa vizuri kulea ile takataka. Na Mungu asifiwe sana. Na atakaangalia kwa uso mpaka kaende kamalize yote. Kakisha maliza yote, taomba nisaidie toilet paper. Toilet paper ya ushago ile mnaijuanga. Basi, na yeye unajua kwa nguo yake amebeba maneno. Kwa nguo yake amebeba nini? Maneno. Akamaliza vizuri akapanguse, alafu akaweke pale ama nishikie huyu. Basi tena atasimama vizuri kiutaratibu, pole pole, bila kuchukia huyu mtoto. Leo hii angalia ni wamama wangapi wako na watoto. Ukitaka ujue roho ya uongozi imetoka ndani mwao, na wamepewa vitu zingine zile ziko na gharama. Mnalia hamna pesa na mnanunua vitu zingine kila siku. Si ununue napkin ya mara moja utafua tu. Oh, nani afanye hiyo? Oh, nani afanye hiyo? Na Mungu asifiwe sana. Sasa hata ile ndio inaitwanga aje? Type ama inaitwa aje? Akiibeba, anaibeba ni kama inamu. Na sasa ukitaka ujue sasa huyu hawezi ongoza watu.
Ameibeba ni kama inamuuma na anakuja anaiweka wapi? Chini ya kitanda. Hata afadhali yule ameweka chini ya kitanda ako kwake. Wanaweka chini ya kiti kwa kanisa hapa.
Uamini yote,
Unavumilia yote na unaamini yote na unatumainia yote.
utumaini yote, ustahimili yote.
Haleluya. Hata kama inakaa imeharibika, unaamini tu hii imeharibika lakini itakuwa sawa. Kiongozi haonangi mabaya. Na Mungu asifiwe sana. Mimi nikiwa kiongozi wa kuona mabaya chairman, naweza simama hapo kwa madhabahu Jumapili moja tu alifukuza zaidi ya watu 20. Nilikuwa kuona huko nikaumwa na meno sana. Kaambia mke wangu hata kama nimevumilia sana na hii meno nitaenda kung'oa. Mambo ni mengi yale ambayo kiongozi anatakana yatii na kuyafanya, lakini mimi nimeongelea mambo saba. Nimeongelea mambo masaba tu. Ni mengi zaidi na zaidi yale ambayo kiongozi anatakana afanye. Kiongozi anatakana, namba 1 nilisema kiongozi ni lazima awe mtu mwaminifu kwa jamii yake, kwa kanisa na kwa watu wote. Asibadilika akifika mahali fulani anaficha uongozi. Ya pili nikasema kiongozi awe mtu wa kupatanisha watu, asiwe mtu wa kutenganisha watu. Ukiwa mtu wa kutenganisha watu, hata kama ulichukuliwa wewe ni kiongozi, uelewe wewe si kiongozi. Namba 3 nikasema kiongozi asiwe mtu muoga, kwa lugha nyingine asiogope. Kuogopa nini? Kuogopa kutumwa, kujituma na kutoa pesa. Apende Mungu kwa hali na mali yake yote na atumikie Mungu. Namba 4 nikasema kiongozi na awe mtu wa kuogopa Mungu. Ukiwa unaogopa Mungu ukatumwa, utaenda sawa na vile umetumwa. Ukapewa message yoyote utafikisha sawa sawa na vile umetumwa. Namba 5, awe mtu wa roho safi, kwa lugha nyingine moyo kubwa ya kumeza maneno madogo madogo yote, alafu na balance watu, maisha inaendelea. Na ya sita, asiwe mtu wa kulaumiwa na watu, asinyanyase watu. Usitumie uongozi wako kwa kunyanyasa watu. Na ya saba nayo ya mwisho, awe mtu wa kupenda watu wote, tajiri, masikini, wadogo kwa wakubwa, na Mungu atawainua. Mungu awabariki na watendee mema. Angalia tu ni wapi unaweza kuwa umelemewa, ni wapi unaweza kuwa umekosea kwa mafundisho yangu. Labda wewe ni kiongozi ama unatarajia kuwa kiongozi, wewe ni mshirika tu na wewe ni kiongozi kwako. Kuna mahali umetumia uongozi vibaya, kuna mahali umetumika vibaya, labda ulikuwa kiongozi mahali. Ninakupatia mfano mpaka wa Daudi. Daudi akamuua Uria Mhiti kwa kuchukua mke wake. Mungu akakasirika sana. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi astahili awe mtu wa aina hiyo. Kiongozi awe mtu wa kupenda watu, wadogo kwa wakubwa, na upendo wake usione mabaya, upendo huo unaona tu mazuri. Mungu awabariki na watendee mema. Wale wa Ndonyo, mkirudi huko salamia watumishi wa Mungu kule, plus Senior Sakaria na wengine wote waliobakia huko, Wasaika hivyo hivyo, fikisha salamu yangu na wote kwa ujumla, mwambie tunawapenda upendo wa Yesu Kristo, na kila wakati huwa tunawaombea. Nataka nikuombee, na kabla sijakuombea, tamanio la moyo wangu ni wewe utamke mambo mawili mbele za Mungu. Mungu atende jambo jipya kwa maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa na haraka, wacha Mungu akusaidie. Kile ulikuwa unatarajia kwenda kukipata, kikungojee tu, utakipata kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, oh.
Mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu wa uwezo
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu wa uwezo Una huzuni, moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni. Na mambo mengi umenitenda, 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 mambo mengi umenitenda. Oh, mambo mengi umenitenda. Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza. Usemeni Yesu ni Baba. Semeni. Inua mikono zako juu tu sasa. Mwambie tu Bwana, bila wewe mimi sitaweza. Bila wewe mimi siwezi. Mwambie tu Bwana, bila wewe mimi si kitu. Mimi sistahili katika maisha yangu. Mimi sistahili bila wewe. Fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, bila wewe mimi sitaweza. Fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, bila wewe mimi si kitu. Bila wewe mimi si kitu. Kwa maisha yangu mimi siwezi. Kwa maisha yangu mimi siwezi. Kwa maisha yangu mimi siwezi. Fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, sitaweza, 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 sitaweza. Oh, fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, niondolee laana, mahangaiko yote ya ulimwengu, masumbuko yote ya kila namna, laana zote za ukoo, falme zote za shetani, katakata ziondoke katika jina la Yesu. Maugonjwa yote, mapepo ya kutuma na kujituma, roho zote za mauti, katakata ziondoke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Itisha nguvu za Mungu, itisha nguvu za Mungu. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Mwambie Bwana, bila wewe siwezi, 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 bila wewe siwezi. Oh, mwambie kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, sitaweza, sitaweza, sitaweza. Fungua tu kinywa chako, mwite Bwana, mwite Bwana akutetee na akupiganie, mwite Bwana akutetee na akupiganie. Katakata minyororo zote za shetani, katakata falme zote za waganga na wachawi, laana zote za ukoo, mahangaiko ya kila namna, mapepo ya kutuma na kujituma, kata yote iondoke katika jina la Yesu Kristo. Katakata yote iondoke, katakata yote iondoke by power. Kata falme zote za shetani, mahangaiko yote ya ulimwengu, mapepo ya kutuma na kujituma, kemea yote iondoke kwa maisha yako, kemea yote iondoke, laana za ukoo, madhabahu yote inayozungumza kinyume na maisha yako, kinyume na nyumba yako, mapepo ya kutuma na kujituma, kemea hizo nguvu zote, kemea, kemea iondoke, kemea iondoke, kemea yote iondoke, laana zote, falme za shetani, waganga wachawi, roho za mauti, roho za mauti, roho za magonjwa, vita vya kila namna, kemea, kemea yote iondoke, kanyaga, kanyaga yote, kanyaga, kanyaga yote, laana zote za ukoo, falme zote za shetani, mazingaombwe yote, mapepo mashetani, majini yote, kamata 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 yote, kemea, katakata yote, katakata yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Falme zote za shetani, mahangaiko ya ulimwengu yote, mapepo ya kutuma na kujituma, nguvu zote za mizimu, nguvu zote za waganga wachawi, laana za ndoa zote ziwaondokee katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, kemea zote, falme zote za shetani, katakata zote ziondoke, katakata zote ziondoke, roho zote za mauti, roho zote za mauti, falme zote za shetani, mazingaombwe yote, kataa iondoke kwa maisha yako. Wache kuangalia maisha ya mtu mwingine. Ambia Jehova, nimeteseka vya kutosha. Jehova, nimeteseka vya kutosha.
Minyororo yote ya waganga na wachawi, minyororo yote ya waganga na wachawi, kata kata iondoke kwa maisha yako, kata kata iondoke kwa maisha yako, kwa maisha yako. Ambia tu Jehova sitaweza, Jehova sitaweza, Jehova sitaweza, Jehova sitaweza. Lilia moyo wako, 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 fungua moyo wako, mwambie Jehova, Jehova usiniache, usiniache Jehova, usiniache Jehova, usiniache Jehova, usiniache Jehova, usiniache Jehova, usiniache Jehova, usiniache Jehova. Oh, kila aina ya madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yako, ambia tu Jehova niondolee, ambia tu Jehova niondolee, Jehova niondolee, Jehova niondolee. Kata kata yote, laana zote, kata kata zote, roho za wachawi, roho za waganga, kata kata yote, kata yote iondoke, kata kata yote, kata kata yote. Waliofungwa wote wanafunguliwa, waliofungwa wote wanafunguliwa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto.
Yes.
Kuna nguvu za Mungu zinatembea.
Yes.
Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, naomba ukatembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hapo tu umesimama, hapo tu umesimama, hapo tu umesimama, hapo tu umesimama, hapo tu umesimama.
Yes.
Kuna nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea.
Yes.
Chochote kilichotoka katika maisha yako, chochote kile ambacho shetani aliharibu, ninarejesha sasa, ninarejesha sasa, ninarejesha sasa, ninarejesha sasa.
Yes. Yes.
Laana, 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 laana.
Jina la Yesu Kristo.
Nguvu za giza ziko mashakani.
Yes.
Naomba inua mikono zako juu. Inua tu mikono zako juu. Kwa hizo mikono kuna kitu kinaenda kutendeka. Oh yes. Umeteseka vya kutosha. Madhabahu ya magonjwa, mazingaombwe yote inaenda kukamatwa katika jina la Yesu. Funga kinywa chako, tulia. Funga tu kinywa chako, tulie. Oh! Kila aina ya ndoto mbaya, mawazo mabaya, sikiliza tu hiyo. Ile unatembea ukiwaza kila siku, ni maroho ulisukumiwa, ni maroho ulisukumiwa, na yote sasa tumeikamata, yote sasa tumeikamata, yote tumeikamata. Kwa hizo mikono zako kuna kitu kinatendeka. Kwa hizo mikono zako kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka kwa hizo mikono zako. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Kuna watu wanarejeshewa vipawa. Kuna watu wanarejeshewa baraka. Na madhabahu sasa inaenda kuvunjika kutokea kwa kichwa mpaka kwa miguu. Kuna nguvu zinatembea. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Haya, pokea ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Paka, Imekamatwa, imekamatwa yote, imekamatwa yote, imekamatwa yote, imekamatwa yote, imekamatwa yote.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kujiua, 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 hiyo roho ya umwagaji damu njiani.
Kwa jina la Yesu.
Natuma moto, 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 natuma moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa hizo mikono ninaomba baraka. Kwa hizo mikono ninaomba amani. Kwa hizo mikono ninaomba uponyaji.
Yes.
Kwa hizo mikono ninaomba fedha.
Yes.
Kwa hizo mikono ninaomba fedha.
Yes.
Kwa hizo mikono ninadai baraka.
Yes.
Kwa hizo mikono nadai uponyaji. Angalia hizi mikono umekuinulia. Angalia hizi mikono umekuinulia.
Yes.
Rejesha fedha kwa hiyo mikono.
Yes.
Rejesha amani. Rejesha uponyaji. Rejesha amani. Rejesha uponyaji. Asante kwa kuwaponya.
Asante Bwana.
Asante kwa kuwaweka huru.
Asante Yesu.
Kuna viongozi mahali hapa.
Yes.
Kuna washiriki mahali hapa.
Yes.
Kuna wafanyabiashara mahali hapa.
Yes.
Wamekuinulia mikono Jehova.
Yes.
Bariki kazi za mikono zao.
Yes.
Bariki kazi za mikono zao.
Yes.
Angalia hiyo ndoa iliyokosa amani.
Yes.
Rejesha amani.
Yes.
Rejesha amani.
Kwa jina la Yesu.
Rejesha amani.
Kwa jina la Yesu.
Asante Jehova.
Asante.
Asante kwa uwezo wako.
Asante.
Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Tupatie Yesu anaweka makofi mazuri.